Ili tuweze kupata zile baraka za kimbingu
For us to gain the divine blessings
zilizo katika hiyo nafasi.
that are in that position.
Nafasi ya kwanza
The first position
ambao wamefanya uharibifu mkubwa
that they did destruction is in marriages.
ni kwenye ndoa. Mwenye ndoa ni Mungu mwenyewe,
The owner of marriage is God himself.
na Mungu anaonekana zaidi kwenye ndoa,
And God is visible more on the marriage.
manake ni kiwanda chake cha kuzalisha watu,
It means it is factory of getting people to fill the earth.
kuijaza dunia. Lakini wamepeleka uharibifu mkubwa kwenye ndoa,
But they took massive destruction in marriages.
mkubwa kweli, mkubwa sana.
Massive. Massive.
Sehemu nyingine wameleta uharibifu
Another place they put destruction
kwa kutumia wafanyakazi wa ndani,
using the maid servants.
wanakuja wanamfundisha,
They come and teach them.
wanafanya wanayofanya, unajikuta wanandoa hawaelewani, lakini kuna wimbi la uharibifu limeshaingia pale.
They do whatever they do. And you find there's disagreement in, because there's a wave of destruction in there.
Na kwa sababu lile wimbi la uharibifu linakuwa liko kule ndani,
And because the wave of destruction is within,
na kwa sababu wamama wengine, japo mbingu haijampenda hiyo,
and because other women, though heaven does not want that,
wakati mwingine wanakuwa wa kwanza kuondoka majumbani
sometimes they are the first to depart from the homes
kabla waume zao hawajaondoka.
before the husbands depart.
Kwa wakati mwingine wale mabinti
Sometimes those ladies,
wakajikuta ndo wanatandika vitanda,
they find themselves spreading the beds,
wakaweka uharibifu wote waliweza kuweka.
and they put all manner of destructions that they could.
Leo mbingu itashughulikia huo uharibifu.
Today heaven will deal with that destruction.
Lakini niwaombe akina mama wanandoa,
But may I ask the married women,
kitanda chako na cha mumeo ni cha kwako na mumeo,
your bed is yours and your husband, not to the maid servant.
sio cha mchana wa kazi. Adui yuko kazini, adui yuko kazini.
The devil is at work. The devil is at work.
Wanatumika wakati mwingine kwenye vile vyakula wanavyotuandalia,
They even work in the meals they prepare for us.
na kwa sababu unakuja naye ibadani,
And because you come with them to church, you think they're saved.
unadhani na yeye ameokoka. Kwa hiyo ukifika nyumbani unasaulishwa kuomba,
But when you get home, you forget. They cause you to forget to pray, to even thank for the food.
kushukuru kwa ajili ya chakula. Unasema tu Bwana Yesu asante kwa chakula.
You say, Lord Jesus, thank you for the meal.
Ukumbuke hata kufurikisha nguvu huko ili kuondoa zile nguvu nyingine.
You don't remember to cause power to overflow there, to rid of any other power.
Unaendelea kula uharibifu.
You continue to feed off destruction.
Ulikuwa unaweza kukesha, ukeshi.
You could keep watch all night. You don't.
Unajikuta uharibifu umeenda mpaka kwenye uzao.
You find the destruction has gone even to your offspring.
Lakini leo mbingu itashughulika.
But today heaven will deal with it.
Mbingu itashughulika.
Heaven will deal with it.